Yes, preparations are going well. We're looking forward to the match. We've come here with an aim to challenge, to win the cup. So, to do that, you have to make the final. So tomorrow's a very important match for us. We've been training hard. We've been preparing. We've got two games now that we've played. So it's given me an opportunity to look at one or two things. The players are highly motivated to put in a big performance tomorrow evening.
Okay, nitakaribisha maswali kwa Mwalimu Steve Barker kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Azam, na bila shaka utakuwa ni mchezo mgumu, matayarisho yakiwa yako tayari upande wao. Nitaomba maswali kutoka kwenu wanahabari kama kuna yoyote mwenye swali.
Already behind them.
Okay.
Morning, coach.
Morning.
My name is Jenny Kishai from Kishai TV. Which areas do you plan to improve before the next game?
Look, I think obviously having been newly appointed at the club, there's a number of areas that need improving. I think all the players fully understand that although we won our previous two matches, there was a great deal of room for improvement in all areas, whether it be in possession or whether it would be without possession. So there's no real single area that we're looking to target to be better. I think it's just all-round improvement throughout the squad, throughout the units, both in possession of the ball and also without possession of the ball.
Another question? Coach, maybe do we need to see the changes of your squad? As you know, Azam is tough, tough one.
Yeah, I know, we understand it's obviously a tough match. Obviously we lost to them in the league match, so they're a good team. They've got good individual players. We're very aware of that. We're slowly getting some of our players returning to the squad. So if we want to make the final, we have to make sure that we prepare really well, select a team that can win the match for us. So without letting anything out, we will have a very competitive team tomorrow evening.
Sawa, nadhani tumemaliza na Mwalimu Steve Barker na tutahamia kwa David Kameta kwa niaba ya wachezaji. Nawe unazungumzaje kesho mnacheza dhidi ya Azam?
Asante, habari za asubuhi. Sisi kama wachezaji kwa upande wetu tumejiandaa vizuri kwa mchezo wetu wa kesho, na kama mwalimu alivyosema, lengo letu ya haya mashindano ni kuweza kufika fainali na kuweza kuchukua ubingwa wa Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tupo tayari kwa mchezo wetu wa kesho, tupo tayari kupambana ili kuweza kupata matokeo ya ushindi.
Swali, karibu Jeni.
Habari za asubuhi, David.
Sawa.
Mnakutana na Azam FC ambao mara nyingi mkicheza nao game inakuwa ni ngumu kwelikweli, na kwenye ligi kule walitoka kuwaadhibu.
Yeah. Yes.
Ni kitu gani ambacho mnakaa mnahamasishana wachezaji kuhakikisha kwamba hamwendi kurudia makosa na kufanya vizuri?
Nadhani kesho kutakuwa na mchezo mwingine tofauti na ule, kwa sababu mchezo wa kwanza tunajua kabisa walitufunga, lakini kesho ni mchezo mwingine wa Ligi ya Mapinduzi. Kwa hiyo na ukizingatia pia tuna mwalimu mpya, kwa hiyo nadhani mbinu pia zitakuwa ni tofauti na za mchezo huo. Lakini sisi kama wachezaji kwa pamoja tumejizatiti kweli katika mchezo wa kesho kuweza kufanya vizuri. Kikubwa tunachohitaji kama mwalimu anavyotaka malengo yake ya ili kombe kuweza kubeba. Kwa hiyo kama tunataka tushinde ubingwa lazima tushinde mechi ya kesho na kuweza kufika finali.
Kuna swali jingine?
Naitwa Sulemani wa ZBC. Naamini kila mechi inahitaji shabiki.
Yeah.
Pengine zungumza na mashabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mechi ya kesho, wapeni support.
Ya mashabiki ni muhimu kwetu kwa sababu bila wao hatuwezi, tunahitaji support yao. Kwa hiyo tunawaomba katika mechi zetu ya kesho waweze kujitokeza kwa wingi, waweze kufika, waweze kutupa support.
Kuna swali? Okay.
David, katika michuano hii tumeona mwalimu anawatumia wachezaji wengi ambao mara nyingi hawapati nafasi.
Yeah.
Hii inakuwa ni fursa kiasi gani kwenu wachezaji kuhakikisha kwamba hamwangushi mwalimu na mnafanya vizuri?
Yeah, nadhani hii ni fursa nzuri kwa sababu pia hii ni fursa nzuri kwa sababu mwalimu ni mpya. Kwa hiyo ukipata chance unatakiwa uoneshe kadri ya uwezo wako ili uweze kumpatia mwalimu ile hali ya kusema kwamba huyu bwana naweza nikampa nafasi. Kwa hiyo nadhani hii ni nafasi ya wachezaji ambao walikuwa hawapati nafasi kuweza kuonesha uwezo wao.